Naam, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light. Mimi ni Brian Kipkel. Tunaanza na habari ambapo Rais William Ruto alisaini mswada wa sheria katika ikulu ya Nairobi, ikifungua njia ya utekelezaji wa hatua mpya za kodi. Mswada huo ulipitia kwa urahisi katika bunge la kitaifa baada ya muungano wa Kenya Kwanza kutumia nguvu yao ya idadi kupitisha mswada huo wenye utata. Kwa hatua za kodi mpya iliyochapishwa na wabunge, sasa Wakenya watapaswa kuchimba kwa kina zaidi katika mifuko yao kuifadhili bajeti ya Kenya Kwanza ya Ruto iliyojaa mengi na ya kuvutia. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amethibitisha kwamba kutakuwa na mkutano wa umma katika uwanja wa Kamukunji siku ya Jumanne. Alisema kwamba mkutano mkubwa wa Kamukunji utatoa mwelekeo wa Kenya baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa mwaka 2023. Tukisalia hapo kwenye siasa ni kwamba Rais William Ruto amefichua kwamba amechangia shilingi 250,000 kuchangisha fedha kwa waendeshaji wa bodaboda. Ruto ameeleza kuwa fedha hizo alizitoa kutoka akaunti yake binafsi, sio fedha ya serikali kama ilivyodhaniwa na umma. Rais alisema sekta ya bodaboda ni sehemu nyeti ya ukuaji wa uchumi na nchi na serikali ya Kenya Kwanza kunradhi itaipa kipaumbele sekta hiyo inayokuwa. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amemshutumu naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Shollei kwa kufichua masuala ya ndani ya chama cha United Democratic Alliance hadharani. Sudi alisema kuwa chama cha UDA ni chama cha kisiasa chenye demokrasia ambacho hakisemi masuala yake ya ndani kwa umma au vyombo vya habari. Mbunge huyo alisema kuwa kuna miundo ya ndani ya chama ambayo inaweza kushughulikia masuala yeyote kuhusu chama kwa ubinafsi na kuyajadili hadharani ni aibu. Tunakamilisha kwenye habari kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wameanzisha msako wa kumtafuta dereva wa Mercedes Benz aliyesababisha ajali mbaya mjini Webuye na kusababisha vifo vya watoto watano wa shule. Wanafunzi hao wa shule ya Ebenezer Academy waliangamia katika ajali hiyo mbaya jana baada ya dereva wa Benz kuigonga basi la shule eneo la Chimoi. Katika ripoti ya polisi, polisi sasa wanamsaka dereva kwani alitoroka eneo la ajali mara baada ya ajali hiyo kutokea. Naam, habari hiyo kutoka Kakamega ndio inatufikishia mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Ni kueleze wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Millicent Kasaka, naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.